Akizungumza na wanahabari baada ya sherehe ya kumwachilia Claris Angura ambaye amemaliza kifungo chake cha miaka 2 katika gereza la Bungoma, Phyllis amesema kuwa kuna mchakato ambao hufuatwa kwenye safari ya urekebishaji ikiwa ni pamoja na mfungwa kukuza kiimani.
Ingia mahali hapa tuko na reception board na tuko na discharge board. Anapoingia hapa ndani tunaita daktari, anamwangalia afya yake. Kama ako na magonjwa ambayo haieleweki, pia tunaanza kujua kwamba tumepokea mgeni wetu ambayo afya yake ina changamoto kama hizi. Tunaanza kuchukulia mahali pale. Anatoka mahali kila jambo, na hata kama akipata shida, ni nani tunaweza pigia simu kwamba mtu wako ako mahali hapa na anahitaji hili ama ako na shida fulani.
Chida amezungumzia zaidi juu ya umuhimu wa kupata ujuzi wakati wa kifungo. Amesema kuwa gereza linatoa programu mbalimbali za elimu ikiwemo ufundi wa cherehani na mafunzo mengine ya kijasiriamali, na baada ya kumaliza wafungwa hupatiwa vyeti ambavyo vinaweza kuwasaidia kupata ajira.
Hivyo kulingana na kifungu ya huyu mgeni wetu, kama ni kirefu, huwa sana mara mingi tunawaweka sehemu ya vocational training ambayo ni industry. Atakaa mahali pale, atafanya mitihani, atafanya trade test grade 3 mpaka grade 1. Na kule tena tunafanya si hawaendi tu njia moja. Kuna mambo mengine pia, kuna kazi ya mikono, ufundi wa mikono, kushona vikapu, kufanya vitu ya beadwork.
Afisa mkuu pia ametoa ombi la dhati kwa jamii akiwataka kuwakubali wafungwa walioachiliwa huru kwenye familia na jamii zao kwa mikono miwili.
Nje iwapokee, kwa maana ujuzi ile wamepata itainua hata jamii kule nje. Wasiwaone kwamba ni wafungwa, wawaone wakiwa viumbe vipya.
Janet Okumu, TVmagharibi.